Fitness. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Safi kabisa, Dragon mnyama Mtumasi.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante, ila hongera kwanza zingeenda kwa Mwenyezi Mungu. Maana ndo alibariki mimi kuwa na afya bora na kuteni ikiwa na uzima, pili na kuingia katika ushindi leo hii. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake, kiukweli nilimuomba sana. Nimeamini ala siku zote mtupi mja wake. Kanionyesha zawadi ambayo nilikesha, nililala usiku nikimuomba, na leo Ijumaa nilitumia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, leo kanithibitishia ukubwa wake. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, namshukuru Allah.
Niambie.
Bwana poa kaka.
Hebu tunaona mmeshinda na Alkasusu ameshinda. Una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo?
Cha kuambia kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuchukua ubingwa. Mkanda mzuri, naomba ni ukisi kidogo. Mkanda mzuri, kazi imeonekana, ila nitoe big up kubwa sana kwa nyinyi watu wote wa media na walioandaa pambano hili. Game ilikuwa nzuri. Cosmas Cheka ameonyesha uzuri wake, lakini Muksini Swalehe ameonyesha kuwa yeye ni mzuri zaidi ya Kosi. Mchezo ulikuwa mzuri na ndio maana umekwenda mpaka raundi ya 10 na Muksini kuibuka mshindi kwa kuchukua kwa pointi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua kwa majaji wote watatu, na hii kutokana na nimempa sparring kali. Ila niwaambie wa Tanzania, mapafu ya mbwa hii sio mikono, hii ni nyundo. Na wasubiri, niko fiti kama chuma muda wote, saa yote. Bondia anajiona siku zake za kufa zimekaribia, asaini. Kama wanahitaji kula wali, maharage, ugali, wasaini waniletee bondia wa nje. Na kiu, na mashabiki zangu wana kiu. Asante.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Cosmas Cheka ambaye alikuwa anacheza pambano la ubingwa wa Tanzania yeye na Alkasus Mastiki the Don. Naona mechi imeshakwisha kabisa na wamecheza pambano lao zuri sana. Pambano ilikuwa la raundi 10, nadhani kila kitu kiko fresh. Cosmas, mambo vipi?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inakuwaje?
Safi.
Hebu na kipi cha kuzungumzia mchezo kwenda na jinsi ulivyouona, na kwa upande wa maamuzi ya majaji, wewe kama wewe unayachukuliaje?
Dragon, ngumi zimeonekana, ngumi tumecheza, matokeo yametoka. Kwa hiyo hata nikisema matokeo vipi, watu wameona mchezo. Siwezi kuongea kwamba nini matokeo, hata kama nikiongea matokeo haiwezi kubadiliki. This is the point. Ishatoka, ishatoka. This is ya Kalisa Susu kapewa win, lakini wameona mashabiki wameona.
Yeah. Watu mashabiki wana doubt.
Kwa hiyo hata nikiongea yani haiwezi kubadilika, ila tu nataka kusema kwamba viongozi
Ngumi zinaharibiwa,
Mabadiliko lazima yawepo.
yani viongozi wanatakiwa wa change motion, maana yake wabadilishe, kwa sababu wasiogope kutoa matokeo kwa sababu wanaogopa, kwa sababu eti tupo sehemu fulani tutapigwa.
tuko wilaya fulani au tuko na nani kaandaa fulani.
Never, hatuwezi kukua, hatuwezi kukua.
Yeah. Wanaharibu ngumi,
Sijui labda wameona mimi kwa sababu wao ndio wamekaa nje, labda wameona wao mimi nimekosea sehemu fulani, lakini sijui, siwezi kuongea kitu kwa sababu wao ndo wanatokeo, matokeo yashatoka, lakini kuna watu wanataka boxing, wanataka kucheza, wanakatisha tamaa, wanakatisha tamaa.
lakini mashabiki wana doubt.
Lakini mimi upande wangu nimecheza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza game, niko safi hivyo, hata
Uko salama, hakuna madhara yoyote.
Okay, kwa ya.
ukiniangalia niko safi, nimecheza boxing, niko safi.
Lakini wewe kama wewe, matokeo ya majaji vipi, unakubaliana nayo au hukubaliani nayo?
Kubaliani nayo,
Hatukubaliani nayo.
hatukubaliani nayo, kuanzia mashabiki mpaka boxer.
Hatukubaliani nayo kabisa.
Dragon, mimi hata nikisema sikubaliana nayo nakubaliana nayo, ishatoka.
Lakini kiukweli moyoni haukubali
Ndio maana narudi kuna topic yangu pale pale
boxing inaharibiwa.
kwamba washabiki wanaangalia, wameona kwamba nani wini nani sio wini, nani kasuluhu, wameona. Lakini yote kwa yote, napenda kuambia tu viongozi wangu wasimamia boxing kwamba wanatakiwa next time wajirekebishe, wasiogope, kwa sababu wanaogopa, wanataka kupigwa.
Yeah.
Yeah, real,
Never.
Sasa tuko sehemu
real.
Boxing haiwezi kukua.
fulani
Nice point.
Unajua mimi nimeitafuta jina langu Cosmas Cheka kwa nguvu zote.
na mpaka leo
That is true.
Mpaka leo ninalilinda kwa sababu nipo kwenye chati.
tunalilinda
Yeah, champion.
na wanajaribu kushusha
Wanajaribu kushusha kwa design. Sio mechi hii. Mechi nyingi nimeona, mechi ya juzi ameausha imeonekana hapa.
hivyo hivyo, same thing kama leo.
Matatizo, vurugu, vurugu wanaogopa. Sasa sijui, lakini maybe Dragon, mimi naomba tu wajirekebishe sababu washazoea Cosmas Cheka ni mkorofi. Cosmas Cheka ni ukimwambia hivi anavuruga. Sasa mimi siwezi kuongea kitu.
Leo kaamua awe
Niliongea mechi hii, niliongea mechi ya gari ya tano, sitaki niongee point yoyote, niongee kitu chochote cha toki mbovu. Ila napenda kuambia tu viongozi wangu boxing, najua wananisikia, wataniona vizuri tu.
Wajirekebishe kwenye matokeo, wasiogope.
Yeah, nice point.
Unajua ukitaka kitu chochote kukua, lazima ukweli ukwambie, lakini
Mtupu. Ukweli unapoforce, unapoogopa,
lakini usiogope kumwambia mtu ukweli au kufanya kitu kwa vile tu huyu mtu nikimwambia ukweli atakuwa nipe hela ya kula.
utadhurika au utakosa kula.
Never, hauwezi kupiga hatua. Ila napenda kuambia kwamba ndio maana maboksa wanataka kwenda Ulaya wanapigwa, kwa sababu unamtengeneza tangu chini akishazoea.
Hatufiki mbele. Na always tukienda Ulaya tunasababisha.
Never, hatuwezi kukua.
Tunarudi na ushindi.
Hatuwezi kukua.
Hussein, niambie inakuwaje?
Kazi kama mkubwa, kazi vipi?
Kazi unaizungumziaje? Hebu tuambie vipi, fresh au
Kazi imeonekana, Alkasusu kacheza vizuri, lakini kuna vitengo kazidiwa. Ngumi nyingi alizokupiga, ngumi zipo kwenye gadi, zinapanchuliwa, anashambuliwa, lakini tatizo lipo kwenye ma judgment. Judgment wengi wanaandafia kwa kuwa labda game iko kwenye wilaya ambazo tunacheza nao. Game ya Miayusho ilitokea hivyo hivyo na game hii hivyo hivyo. Sema we never lose hope, sisi tunaangalia mbele zaidi, na hata wakitubania connections za mbele zipo, sisi tunasonga mbele, tunaenda mbele, tunaleta sifa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunakatishana tamaa, lakini sisi hatukati tamaa, tunasonga mbele. Kwa hiyo tukitoka hapa usiku wa mabingwa tukipata nafasi tunakaza, tukitoka hapo mwakani 2022 kimataifa zaidi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ebane, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kines Shekilango, Dragon Kaizum, UKC TV. Niko na mshikaji wangu hapa. Ebane, kazi kazi.
Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.